Sijisikii vizuri toka jana natapika tapika, sijui shida nini. Inaweza ikawa hivi vyakula vya mama ntilie tunavyovila.
Umeenda hospitali kuangalia afya yako?
Hapana, bado najisikilizia sikilizia kidogo.
Ah, Chite, inabidi uende hospitali kuangalia afya yako, kwa sababu kuna wakati unaweza ukajisikilizia afu tatizo likaja kuwa kubwa sana ikakukosti mamilioni ya pesa kujitibia.
Upo sahihi ndugu yangu, itabidi niende duka la dawa kwanza nikafanye vipimo vya kawaida.
Sawa, kama unaelekea sasa hivi tuongozane, kwa sababu mimi mwenyewe naelekea road huko huko.
Ah, sawa, ngoja nivae viatu.
Usipofunzwa na wazazi.
Pole sana na safari.
Asante sana.
Anahitaji msaada, ameshindwa kumwambia kaka yake. Sasa we unahangaika nini? Kwani yeye mwenyewe ana mdomo?
Unajua wazi yule hawezi kusema, hivyo inapaswa mimi ndio nimsaidie. Nakumbuka yule ni mama mtu.
Hata Eva kwa Adamu pia alikuwa mama mtu vile vile. Hata Eva kwa Adamu pia alikuwa ni mama mtu vile vile. Lakini dakika za mwisho Eva ndo kwanza alimtia Adamu kwenye majanga. Isitoshe, yule sio ndugu yako, ni mwanamke tu kama wanawake wengine. Mfano, anatokea mtu mwenye pesa kwa sasa, anataka amuoe Masa, unahisi atakataa na kutaka kuendelea kubaki na wewe?
Inaweza ikawa kweli au sio kweli. Alafu profesa, wewe unajua nini kuhusu mapenzi? Alafu moyo wa mtu hautabiriki.
Ndiyo, moyo wa mtu hautabiriki, nalijua hilo. Chengine kumbuka, nilishakwambia mtu wa kumsaidia Masa ni kaka yake, hivyo mwache Masa afanye maamuzi.
Vipimo vinaonyesha kuwa ni mjamzito.
Nini? Umesemaje hapo?
Nimesema kuwa ni mjamzito. Hapa cha msingi ujipange, uende hospitalini kwa ajili ya vipimo zaidi kama vya ultrasound na vinginevyo.
Ah. Hebu subiri kwanza. Yaani mimi nawezaje kupata mimba? Inawezekanaje hiyo?
Swala la mimba ni swala la kawaida sana kwako na ukizingatia wewe ni mtoto wa kike.
Ah. Hizi dharau mwanangu. Yaani hizi dharau kabisa. Au umekosea kupima? Hem, rudia tena vipimo.
Haya, unaanza wewe kucheza. Sasa lako uniibie. Na ukiniibia tu nakuona na macho yangu ya ulisi. Cheza.
Hayo macho umerisi kwa nani?
Macho yangu mimi nimerisi kwa mamangu.
Hivi mamako alikufaje kufaje? Au ulimwengu alimtoa roho? Maana binadamu bwana hawatabiriki.
Hamna. Ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Sio kila kitu ni mipango ya Mungu. Muda mwingine ni mipango ya watu wetu wa karibu.
Hivi Zoya, kuna kitu unafahamu kuhusu mimi?
Ni kitu gani tofauti na jina lako? Vipi kwani?
Hapana, nimekuuliza tu. Naweza kukuuliza swali lingine?
Niulize.
Wewe ni nani na umetokea wapi? Umekuja hapa kufanya nini?
Mimi ni Zoya. Nimetokea Singida na nimekuja hapa kufanya kazi.
Kazi gani?
Kwa leo inatosha. Siku nyingine tena.
Vipi mwanangu? Mama amenipigia simu nimetoka nyumbani wangu. Sasa wewe unaoleta wewe ni ufala huo rafiki yangu. Eh? Yaani umenipigia simu kwamba una mazungumzo na mimi. Nimefika hapa naongea afu wewe upo kimya. Eh?
JK, potezea tu mwanangu, potezea.
Ah. We Chite. We Chite. Chite. Uje mwanangu ushaniharibia ndoa yangu nyumbani huko. Eh? Alafu mimi nakuja hapa kwamba wewe una mazungumzo na mimi alafu vitu gani unavyofanya hivi? Eh? Asi bwana nisingekuja rafiki yangu. Huo ni ujinga huo.
Kwa hiyo ndo natoka kwa hiyo 45 wako, sio? Mume wangu, unajua mimi unanishangaza sana. Hivi mimi unavyoniona nimepungukiwa nini mpaka wewe 45 mimi ananizidi?
Mke wangu naona una imani na mimi. Kweli nimetoka huko. Lakini sijaenda kufanya kama unavyofikiria.
Sawa. Kikubwa tu ninachotaka kwako ni nyumba yangu ishe basi.
Na kuona mama Kijacho unanyoosha nyoosha miguu. Umeona sasa madhara ya kuwa mwanamke. Kabla ya kupata milioni 25 hatimaye umepata mimba.
Profesa, hebu nionee huruma. Naenda kudhalilika mwanaume mwenzio mimi.
Umesahau kwamba Mage alizalilika kwa kipindi cha miezi 4. Akawa anahangaika sehemu za kulala. Maisha yake yalikuwa kama mkimbizi. Na nyinyi ndio mlikuwa sababu ya hayo yote.
Lakini nawezaje kuishi hivi? Unataka niishi maisha ya kujificha ficha?
Kwa sasa unaweza ukajificha ficha. Je, tumbo likiwa kubwa nalo utaweza kulificha? Chite, nikiliangalia hilo tumbo lako unaelekea kwenda kujifungua watoto mapacha, yaani Chite pamoja na JK. Ushauri wangu, Ni bora kwa sasa hivi ungeanza kuhudhuria kliniki mapema ili kujua afya za hao watoto huko tumboni zinaendeleaje. Wacha nikuache mama wawili. Mimi nilikuwepo.
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, ah, yeah, ooh, Professor, ah, ah, yeah, ah, Professor, hey, ah, Professor, a Professor.
Karibu.
Asante. Anifa nimemkuta.
Brother, hiyo ndo salamu.
Samani za saizi.
Salamu. Anifa hayupo. Kama utojali, keti hapa umsubiri.
Haina haja. Nilikuwa nimepita tu mara moja kumletea zawadi yake. Basi utamfikishia.
Brother, hivi nyinyi familia yangu mnaichukuliaje? Eh? Hivi mnaona kama hapa ni jalalani? Muda wote, dakika yoyote mnaojisikia kuja mnakuja tu. Chochote mnachojisikia kuropoka mnaropoka. Nisikilize kaka. Mdogo wangu namheshimu sana. Na familia yetu inaheshimika sana. Kwa hiyo hiyo heshima natamani iendelee kuwepo. Nisikilize brother. Wewe Pasari si rafiki yako?
Ndio.
Sasa kinachokuleta leta hapa nyumbani ni nini?
Lakini Pasasi ameachana na Anifa na pia hamtaki. Sasa mimi nifanyeje?
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mdogo wangu msimfanye tunda. Kila mtu ana uwezo wa kulinunua na kulila. Mimi namheshimu sana. Pia naiheshimu familia yangu. Na kuomba uondoke.
Lakini hii ni zawadi tu.
Brother, usikaribishe ibilisi wakati wa amani. Usitake kuijua kabisa tabia yangu. Nenda kaka.
Mbona kama unaonekana huko sawa?
Ya. Nilikuwa nimekumisi, nikaona nipite mara moja nikuletee zawadi.
Sasa mbona ulikuwa unaondoka bila hata kuniona? Hiyo zawadi ungenipa saa ngapi?
Kuna vipengele kidogo vimeingiliana, hivyo ndio nilikopo nawahi kwenda kuvisolve.
Haya, asante. Haya, bye.
Basi nikutakie siku njema.
Kitendawili cha mapenzi, kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi. Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, peke yangu siwezi, baby. Anifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, bila wewe siwezi, baby.
Kaka, habari ya kushinda?
Ah, salama tu mdogo wangu, sijui utokako. Nini hicho?
Hii ni zawadi. Amenigea shemeji yangu, nimekutana naye hapo nje.
Anifa. Anifa mdogo wangu. Hivi nizungumze nini upate kunielewa? Au niongee kitu gani upate kunielewa? Hivi hiyo zawadi ni zawadi gani?
Hii ni juisi tu na biskuti.
Anifa, hivi umeniomba kitu chochote mimi nimeshindwa kukupatia? Au unahitaji zawadi gani ambayo mimi kaka yako siwezi kukupa wewe?
Unataka kupoteza utu wako, thamani yako kwa shilingi 2000? Mdogo wangu, wanaume ni watu wenye akili sana. Leo anaweza kukuraghai kwa shilingi 2000 tu kwa kukuletea juice pamoja na biskuti. Kesho akakuletea juice peke yake, lakini pia kesho kutwa akakuletea kitu cha shilingi 50. Ni jinsi gani ambavyo thamani zenu zinapanda na kushuka kwa haraka, kwa sababu hamjitambui. Ni jinsi gani wanavyokufanya kama mpira. Leo anakuja huyu, kesho huyu, leo huyu, kesho huyu. Yaani wamesha kuona kwamba wewe ni punguani, hauna akili. Yaani wewe wanataka kukichezea kitumbua chako kila siku wakakitia mchanga, thamani yako inapotea taratibu. Nini ambacho nashindwa kukupatia kaka yako? Nini unachokosa hapa ndani? Unachohitaji chochote unapata, lakini hawa wahuni wenda wazimu waliokosa hata upeo wa kufikiri wanataka kukuchezea wewe. Ndugu wangu, wewe ni mzuri sana. Mwenyezi Mungu atakupa mwanaume wa kwako peke yako, sio hawa takataka wanaogongana wote wawili kwako. Sasa nasema hivi, mimi kama kaka yako sitaki tena hii tabia ijirudie. Kama una shida na kitu chochote niambie mimi, lakini hii tabia ya kipuuzi ya kipumbavu sitaki. Kwanza unaizalilisha nyumba yetu, utambue hilo. Ili sio lango la wahuni. Kila mwanaume anayekuja hapa anajisikia kuingia. Sitaki. Umenielewa? Sasa ukirudia tena hii tabia, I say, utaona wenda wazimu wangu. Nimeshaongea sana, nimeshakukanya sana, nimekutishia ipasavyo, lakini usikii. Sasa ole wako urudie tena. Toka hapo. Kwenda ndani. Ontongatisekema ki.